To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Watoi wako, watoi wenye tulichukua juzi, wenye tumedapt wako wapi?
Wamelala.
Mko poa? Mko poa? Mko poa? Ndio nimefika, ndio nimefika. Sasa mama, sasa poleni, poleni, nimekaa kidogo. Poleni, poleni. Hello, my brother. Uko poa?
Pole sana, pole sana, pole sana. Umetoka kwa maombi.
Unafanya nini hapa?
Badilisha nikuweke hii tafadhali.
Pole pole pole.
Jamaa kwanza.
Umetoka maombi, umsamehe tu. Unajua maombi na msamaha.
Unafanya nini hapa?
Tuliza, tuliza hasira kwanza. Tuliza hasira. Tuliza hasira kwanza. Si wewe umetufundisha kuwa wapole.
Wakati tusameheane.
Wacha tu msamehe tu.
Tuliza kiasi.
Tika, tika, wacha tu.
Tulia tu. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi ya Mungu. Unaweza kaa tu.
Sitakunyima salamu.
Msalimie tu.
Sitakunyima salamu. Chema.
Msamehe tu. Unaweza kaa tafadhali. Sini kuja na huku tafadhali. Unaweza kaa tu. Mimi nimeshukuru sana kwa sababu Mungu amefanya tumefika. Na hata kazi ambaye mtumishi amefanya kwenda mlima, mimi sijaenda mlima kwa muda. Kwa hivyo naomba tu, ndio maana hata wakati Yesu alitoka kwa wakati alimalizwa kubatizwa, hapo ndio the Bible is saying the Spirit directed Christ to kwa temptation. Kwa hivyo wakati umetoka kwa maombi ndio unakutana na mambo. Naona changamoto, that is the best term, eh? Sasa unaona anakuja anapatana na senior, unaona? Kwa sababu mi naomba tu msamee, sababu kitu kubwa ni msamaha. I used to tell people, if you want to know the weakness of our Jesus Christ, wakati umesema msamaha, that is the point. Hata kusamehe. Mungu hataki mtu mwenye anapiga kifua. Yesu anataka watu ambaye wananyenyekea.
Kweli.
The weakness of our Christ is strength. Kama unataka ujue Yesu ni mpole, msamaha. Kwa hivyo naomba umsamehe senior, kwa sababu that is why hatutaingia ufalme wa Mungu kwa sababu tunajua kuomba, ni kwa sababu tulikuwa tunaomba msamaha. Kwa kila makosa tulifanya, tulikuwa tunaomba msamaha. Kwa hivyo hata Senior Dave kazi ambayo uko nayo tumegundua ni kali sana. Kwa hivyo naomba mtusamee, hata mimi unisamee, na mimi nilitumwa to bring you together once again. Hiyo maombi ambayo umefanya huko maybe ndiye imenituma. Yes. Yeah. Kwa hivyo ujue Senior Dave pia amesaidia watu wengi, wewe naye nimepata watu wengi hapa. Kwa hivyo naomba tu Msamaha.
Dakika moja tu, dakika moja tu.
Yes. Ningeomba utulie tu. Na in the book of Galatians chapter 6 verse 9.
Jesus give me strength. Jesus give me strength.
Galatians, hebu fungua.
Mungu akusaidie.
Jesus give me strength.
Hebu angalia 6 6 9. 6 9. Soma. 6 9.
Inasema,
Inasema hivi.
and let us not grow weary while doing good,
Tusichoke kutenda wema.
for in due season we shall reap.
Hebu rudia akiwa na hii kitu.
Inasema Galatians chapter 6 verse 9.
Inasema hivi. Yeah.
And let us not grow weary
Tusichoke kutenda wema.
while doing good,
Kutenda wema.
for in due season
Kwa wakati wake
we shall reap
tutavuna. So
if we do not lose heart.
Si umetoka maombi. Don't lose heart. Unajua hata kazi ambayo umefanya ku accommodate hawa ni kazi njema. Kutendea Senior Dave pia wema, hiyo pia ni kutenda we.
Amen.
Kwa hivyo mi nilikuwa naomba usilie sana kama mtu ambaye ana imani, sababu ningependa uendelee na kutenda wema. Hii kazi ya kuweka nyumba yako ikue kama nini, children's what? Yeah. Hiyo ni kutenda wema. Ukitendea wawili wema na umekataa kutendea senior wema, sasa utachoka. Na mwenye amekufanyia mabaya, huyo ndio anafaa umfanyie mazuri sana. Kwa hivyo nilikuwa naomba umsamehe. Senior Dave, I think you umeona the sense. That's why don't judge a book by its cover. Usikubali utawaliwe na emotion ya mwili. So unaona huyu kazi ambayo ako naangalia tu hiyo nini ya kupika ugali. Hii ni nyumba ya watu wengi. Hata ukimpea 10,000 badala ya kununua kitanda atanunua chakula.
Tunalanga chini hapa, all of us.
Yeah.
Tunalanga hapa chini sisi zote. Mtu tunapikanga mara moja.
Simplicity.
Hata ni mimi walikuwa wamegojea. Na hata sijapata ya unga. Hata nataka niongee na neighbor nimwambie tupatie unga. Sukuma mama au hata tupatie. Hata sijapata. Leo unakuja naona senior nilimsaidia for a while manze, lakini yeye akaja. Unakumbuka sine nikikwambia these are your brothers, nikikwambia walikuwa na wameweka ushirikina, si niliweza kutoa. Mi hiyo ndio kazi yangu, mi naweza toa ushirikina, lakini mimi sijapewa kipawa haya ya ile inaitwa ya like kama ya prayer. Unaona kama ya Pastor Elijah, si unasikia yeye anaomba mpaka inakuguza roho. Mimi hiyo sio yangu. Mi kipawa yangu inaendanga, napata kuna ushirikina mahali naitoa. Yake unaona ni ya maombi. Hata wewe uko nayo, ni venye bado hujagundua ni gani. Kila mtu hapa kona kipawa yake.
Yes, true.
Ya huyu ni speaking in tongues.
Yeah.
Kuna mwingine ni interpreting tongues.
Yeah.
Unaona? Hata huyu bado sijagundua yake, lakini nitajua tu tukikaa naye. Unaona Senior Dave mahali venye tunakaanga.
Kila mtu ako na yake.
Nikikwambia unitolee madhabahu hapa, tata nakwambia hii nyumba tunaishi watu wa sita, tunaitwa watu wa sita, na bado kuna children's home yenye iko Murang'a, kuna ya hapa Kiambu na kuna Nairobi.
We
Sina kushinda nikikwambia unitolee madhabahu, si ati ni yangu, si unaona venye naishi mimi. Nilimaliza kusoma kitambo, kwa nini nimeweka hizi vitu za watoto hapa? Si ni hao watoto wenye nimechukua kumejaa huko, wananiambia kwanza wa accommodate, nawaambia ni sawa. Sasa tuko na watoto wawili hapa, Kuna hao wanaume wawili hapa na mimi, na kuna mwingine anakuja mwenye anakuja na mboga, sijapata ya ugali, hata tutakula nini leo? Tutakula
Saa inaelekea saa 7 usiku. We.
Sini, si ati mimi nikikwambia kitu, si ati nakuanga nikikuitisha, si ati nakuambianga na ubaya, nakuambianga na uzuri, nakuambia Senior, unajua nini, usiponipatia ni watu wengi sana wataumia.
Na chenye
Nakuambianga usiponipatia ni watu wengi wataumia. Na nakwambianga si ati si kama ingekuwa ni yangu, si ningekuwa hapa na kiflat screen kikubwa kabisa, ningekuwa naishi mansion, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nakwambia it's not mine, it's not mine to give.
Yeah.
It is for the Lord.
Thank you.
Na Senior, si ati nakuchukia na nimekusamehe.
Mimi dokta, naomba msamaha. Naweza nikasema nimekukosea kwa sababu si mara moja ama mbili umeniambia nikuje nitembee kwako, lakini nakuwa na excuse mingi. Naomba unisamehe na tafadhali, hata kama ile siku ulikuja kwa studio yangu, kama ni kweli kuna pahali uliudhika na mimi, naomba msamaha. Na hii msamaha naiomba mbele ya pastor.
Yes.
Naomba tu unisamehe kwa sababu
Nilikwambia simama, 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 tutaomba pamoja. Nilikwambia magoti inapigiwango tu Mwenyezi Mungu.
Amen.
Magoti inapigiwango tu Mwenyezi Mungu. Pastor atatuombea hapa, kipao yake ni ya kuomba.
Amen.
Mimi yangu ni ya kutoa ushirikina na kutoa hizi mavitu zinasumbua watu, lakini mimi yangu mi hata kuomba waulize, nikiomba naombanga tu dakika moja. Pastor Elijah akiomba anaweza omba mpaka unaisikia, unaelewa. Kila mtu ako na gift, kila mtu ako na fruit.
Yes.
Ako na fruit ya humility na gift of prayer. Mimi yangu ni a gift of discerning spirits na fruit yangu ni generosity. Hata wewe uko na gift ya generosity. Si ni watu wengi sana tumesaidia tukiwa na wewe hiyo muda wote, si ni watu wengi tumesaidia.
Don't worry. Wacha tuombe.
Bado huyu ni pastor, bado huyu ni pastor in the making.
Amka, amka, amka.
Bado tayari ni pastor in the making.
Yes.
Ni mtu mzuri, tushikane tu sisi zote. Tafadhali, tafadhali, amka, amka, amka. Ukumbuke huyu alikuwa na ukumbuke huyu alikuwa amepatwa na ushirikina. Ukumbuke huyu bado alikuwa amepatwa na ushirikina, lakini huyu akakumbuka kipawa chake. Ukumbuke Senior Dave venye anasaidianga. Ukumbuke wa brother venye amekuwa akitupigania hapa.
Yes.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Wacha tuamini na tuombe.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa sababu Jehova umetenda. Tumekuja Jehova God kwa wakati mtumishi wako alienda mlimani Jehova kukutafuta o Yesu Kristo. Umetutuma kwa wakati wake, tumesema ni asante. Mungu asante kwa sababu tumeona watoto ambaye Jehova wamepata makao kwa huyu ndugu yetu. Jehova, that is the heart of generosity, Almighty Father. Baba, asante kwa sababu ya mtumishi ambaye tumepata akilala chini. Baba, asante kwa sababu ya ndugu yetu. Asante kwa sababu Jehova kijana ambaye nilikuja nao. Asante kwa sababu Jehova hata Senior Dave ameona makosa yake ambayo alikuwa amefanya. Baba, let us not be controlled by emotion, oh Jehova Jireh. Asante kwa sababu ya daktari kwa kazi ambayo umempea. Tunajua Yesu Kristo unaweza. Tunajua Yesu Kristo unatenda hata chakula ambayo haiko kwa hii nyumba. Ninajua kesho atafurahi. Ninajua Jehova God hata makuu makuu ambayo iko kwa hii nyumba. Baba, mambo mengi ambayo imekosekana. Ninajua Jehova kuna watu wawili watatu ambao watatoa kwa ajili ya hii, na hii nyumba itakuwa hii tena Jehova God. Hawatangoja tena Jehova mtu asaidie tena Yesu Kristo. Baba, fungua milango zote Jehova. Asante Jehova kwa sababu ulifanya wakosane na senior ili tufike hapa, kwa sababu senior angekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapo.
Amen.
Hii vita ni Mungu alikuwa anataka senior kuja aone, kwa sababu alikataa kufika. Yes, hiyo ndio njia ambayo Mungu
Nimekusamehea my brother.
Naomba
angepanda.
Nimekusamehea my brother.
Yes.
Nimekusamehea. I forgive you.
Yes.
Umeongea kitu ya maana.
Yes.
I forgive you my brother.
Mungu alitaka akuje.
I forgive you too.
Yeah. So sio vita.
Hiyo vita ulianza naye, Mungu alikuwa anataka ufike uone. Unajua unaweza kaa na mtu na njia ya kufika kwake ni ngumu. So hii ndio daraja Mungu alitumia, na kila kitu itakuwa sawa. Na kumbe wewe sio mwenye makosa, wala wewe sio mwenye makosa, ni wakati ilikuwa imefika.
Oh, acha
Yes, yes. Kwa hivyo all are happening kwa upendo wa Mungu.
nimeielewa.
Thank you.
Yes.
Thank you so much.
So everything has happened and usimuone kama mbaya, angekuja, lakini Mungu alikuwa anataka kuja aone watoto wadogo, aone nyumba, aone unafanya kazi mingi. Saa zingine unaweza ona umempea hata 5,000 au watu uweke, ununua kiti ama chakula, afadhali uweke chakula.
Amenipatia mpaka 80,000, amenipatia mpaka 200,000. Na namwambianga sio yangu, sio yangu, ni ya watu wengine.
Oh.
Na nashinda nikimwambia Senior Dave, kindly kindly usichoke kunisaidia juu hata mimi nasaidia watu. Na wote wanaendanga wanaomba wanasema in the name of Jesus Christ kindly bless Senior Dave aendelee na kazi.
Tumeona.
Thank you.
Mi nimeshukuru sana. Chenye nitaomba daktari, hata mi atanionyesha penye alipata ile mwiko, kwa sababu hata mimi hata
Inapikianga watu wanakujanga wanajaa hapa, hata si wenye wanalala hapa, kuna wenye wanakujanga wanajaa hapa.
utanionyesha iko wapi.
Sasa tukipika chakula tunapikia watu wengi, unaona.
Hata nilimwambia, si nilikwambia hata kabla hajakuja. Kwambia kuna mtu.
Mimi utanionyesha kwa sababu senior, hata mimi si umeona hiyo, tunatamani tu kitu kama hii.
Ama pastor anaweza kupea ikuwe symbolism.
Eh? Ah?
Atupee hii tumuletee ingine ikuwe symbolism ya kwamba tulikuwa hapa na tukatafuta peace.
Okay. Okay.
Ama
Na kesho tutapikia watoto nini na lunch kwa sai.
by the way,
Sisi
Mambo ni mengi.
tuko wasita na
Mambo ni mengi.
hata hatuna ugali.
Utatuonyesha penye ulipata hii, kwa sababu hata kwangu senior ukifika watu wako wengi. Mimi naye
Hii tunaispinningi hapa, si zote.
hiyo ni mzuri.
Una spin unachoka. Naambia master kuja, master anakuja na spin, na spin hivyo hivyo.
mwingi. Hii ndio nataka. Hata mimi
Utamsamehe ule police officer tafadhali?
Mwenye nilikuwa studio the last time, Officer Charles.
naomba msamehe.
Naomba umsamehe.
Naomba msamehe kwa hii kazi unafanya, haifai ukuwe na blockage mbele yako, kwa sababu ni Mungu anataka uende ukuwe na huruma.
Hata mimi kuna kitu umesema. Hata mimi ndasamehe Senior Dave.
Okay. Thank you.
Nimemsamehe.
Amen, amen to that, man.
Thank you, thank you.
Amen to that, man.
Umenifurahisha.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, Jesus Christ.
Thank you, thank you.
Thank you.
Yes.
Kama ni wewe umenisamehe, haki Mungu ni mkuu.
Yo,
Huyu alikuwa na roho ngumu.
unajua nilimkulisha nyasi, nikamwacha mpaka kwa barabara. Akateseka, nikamwendea hiyo siku ingine cause niliona sasa atakuwa ni kama amekuwa, ni kama kichwa imeruka na mimi niliona anaweza kuwa mtu mzuri. Tumekaa naye hapa siku kadhaa, tumekuwa tukiongea mambo ya Biblia, tunaongea vizuri, na akasema hiyo dhambi yenye alikuwa amefanya si kwa sababu alikuwa ameambiwa apatiane Senior Dave, apatiwe 50,000.
Yes.
Sasa nikamwambia unaona hiyo yote ifai, unafaa kushikilia mtu wako, hufai kumpeana. So tumekuwa tukiongea na yeye Senior Dave, si umesikia amekuomba msamaha, si umeona? Ni hivyo tu.
Hata wewe ombi lako Mungu amejibu.
Amen to that.
Hiyo mlima ulienda au kuenda bure.
True, kweli.
Ndio maana jibu imepatikana. Ndio maana tunamwambia watu waende mlima waombe. Unaona amekutana na jibu. Kwa hivyo najua hata wewe umemsamehe.
Naweza. Alafu tafadhali, tafadhali ni Pastor Elijah, Senior Dave.
Yes. Yeah.
Unaona nini? Haka kanyumba ni kadogo.
Yeah.
Naweza taka tupate kanyumba, unaona hii size mara kama tatu.
Amen.
Na vitanda kadhaa.
Amen.
Na kiti hata hii kiti sijui kama unaona ni kutoka inatokana hata huku ni kuficha na ficha na magunia na manguo kwa sababu imeharibika, imekaliwa miaka mingi.
Tafadhali Senior David, mkinisaidia na Pastor Elijah, tafadhali Mungu atawasaidia na nitashukuru, na nitashukuru, na watu wenye wote watapitia hapa watakuwa wanashukuru.
Yes.
Tafadhali.
Utaona mkono wa Mungu.
Amen, amen.
Unajua wanasema popote alienda alitenda mema. Sasa alisema sisi tutafanya kuliko ile Yesu alifanya. Penye tumekanyaga katika jina la Yesu Kristo, hii nyumba Mungu
Amen.
Amen.
ata yes.
Amen, amen.
Na haitakuwa hivi tena.
Amen.
Hakuna mwenye atawahi lala chini na blanket. Watu watalala pali inafaa in Jesus name.
Amen.
Yes, na huduma yako lazima ipande.
Pande kabisa.
Na Mombasa utaenda.
Nitaenda kwanza naenda kunaenda kutoa hiyo ushirikina yote.
Na mambo. Yes.
Amen.
Hiyo ndio kazi yangu. Mimi najua Pastor Elijah, wewe unaweza shindwa kuzitoa kwa sababu neema yako iko katika maombi na upendo.
Na mtaenda na senior. Yes. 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 Yes.
Mimi neema yangu inakuwa kutoa ushirikina. Mimi nikiingia tu mahali hivi nisikie kuna ushirikina, Mungu ananiambia kuna ushirikina iko mahali na iko mahali fulani, enda uitoe.
Yes. Yes. Unajua sisi kwa upande mwingine sisi tumedharauliwa kwa sababu sisi mtu anaweza tutusi. So kiboko yetu ni hawa. Wacha achilie kidogo watu ajikune kune. Unacheka.
Kwa sababu mimi hata yeye nishaimwambia jikune na pole pole pole.
Kwa sababu amewahi kuna.
Juu nikiokoa huyu alikuwa amekataa, ilibaki nimemwambia.
Alikuwa ananivamia. Alikuwa ananivamia.
Alijikuna.
Walikuwa mgonge na mawe wakimpiga, nikamwambia hata nyinyi sasa poleni, lakini jikuneni kidogo.
Sisi hiyo ndio hatuna. Ukijaribu Mungu anasema uwasamee. So we ni kama wakina Samson ambaye Mungu anatumia ku discipline.
Kunyorosha watu.
Ku discipline. Kwa hivyo
Na wewe ni kama Paulo, mtu anakutumia kurudisha watu kwa Mungu.
kupokelea. Amen, amen.
Amen to that. Amen.
Mungu ametenda.
Lakini hata kuna kitu nimejifunza sana tangu najua testimony si lazima iandikwe mahali kwa kitabu.
Yes. Yeah.
Unaweza kuwa na testimony kwa roho.
Yeah.
Mi kuna kitu nimenotice katika hii life.
Yeah.
Unaweza ukakuwa na mali mingi lakini ukakosa amani. Mimi nimesoma tangu huyu mtumishi aniokoe. Nilikuwa naishi kwa shida sana.
Amen.
Uko na mali, unaendesha gari unataka, lakini haulali kwa nyumba. Mi unajua nimekuwa na maplot lakini hazilaliki. Tena ndio acomplain kila siku mpaka umetoroka kila siku.
Hebu angalia alipitia yote na saa hii tunalala na yeye hapa chini kwa floor.
Imagine. Na sitoroki kwa sababu mimi huko kwenye unakimbilia ndio nimekimbia nikitoka. Sasa mimi kitu naanza kwa advice tu kama ndugu yangu, juu naona tu unajua mtu anaambiangu anajirudia. Ameangalia akaona hapa kuna mahali nilikosea. Mimi naweza kuambia hivi.
Yes.
Mungu akikupea network hajakupea yako. Amekupea ufikie watu wengi. Unaona Paulo anasema naenda Makedonia. Makedonia anaenda kuhubiri. Kuna wakati alienda anaumwa mpaka na nyoka.
Nyoka.
Na aendi juu yake kufikia watu. Mpaka kwingine wanaabiri vyombo zinayumbishwa mpaka wanaokoka tu kimungu mungu.
Mpaka wakaingia ndani ya maji.
Maji. Na si yeye.
Yeah.
Unaona? So ukiona Mungu amekupea hata gari, akupee pesa. Juu unajua zitakuja mingi sana.
Yeah.
Unajua nimekuja kunotice, nimenotice kitu moja.
Amen.
Wakati tangu ni reform, nimekuwa hata Mungu analetea maono. Na kuna siku moja nilikunong'onezea nikamwambia niliona mtu anakaa ndevu akikuja. Akaniuliza si anaweza kuja. Unajua wakuwa wamekosana.
Yes.
Kuna kitu nimejua Mungu anaweza kuna, na ndio umesema hata huyu akafunguka roho. Unaweza fikiria kukosana mnauana. Kumbe mapenzi ya Mungu inatimia na jambo nzuri linazaliwa.
Amen.
Sasa wewe unafikiria ni vita, ni vita. Juu hata nilikuwa naongopa juu last time tuliachana kama anataka kunimaliza. Sasa mimi sikujua vile kulienda juu yeye amekuwa akienda kwa maombi na mimi na huyu tunashare neno, hao watoto tunawapikia, tunaenda door to door evangelism, tunarudia, anaenda kwa mlima anashika side zingine. Juu hamwezi enda side zote, maybe wakati kazi ni mingi. Sasa sisi amekuwa akitufundisha na pia tunasoma neno. Unajua neno ndio hata we nimeona ni
Ndio
Neno ndio uhai, neno ndio uhai, uhai.
mchungaji mkubwa. Neno ndio uhai na ndio kila kitu.
Yeah.
So mi ile kitu naweza kuambia ndugu,
Thank you.
wewe umekuja hapa but huko haukuwa tu kuje, Mungu amekuleta.
Yes.
Uone kwanza kwamba uko na kazi mingi ya kufanya.
Pole pole director, nitakuombea.
Ni vumbi tu.
Hiyo homa itaisha. Pole pole.
Uone kwamba kumbe hata ndio kazi inaanza. Unajua unaweza ona ati mimi nilikukosea, kumbe ukifika kwa mwenye sasa alikukosea unapata kuna wengine sasa wako na mahitaji hata unasahau. Na hata msamaha ikuangi rahisi by the way. Wewe unaweza kuja hapa unasema okay, kuna wakati nilitumwa nikamuibia pesa. But hata hiyo pesa mimi kunisaidia pia ilichukuliwa.
Huyo alifanya hivyo. Huyo alifanya hivyo.
Huyu pia ni
Alimuibia.
Kuna Huyo jamaa kuna mansion anakaa mahali
Alimuibia. Na nikampesa kidogo, lakini tukampata na nikamuombea. Na usimuona leo ameomba msamaha. Na Senior Dave amekubali msamaha.
Alijikuna kidogo.
Tulimpata kwa kichaka.
Wewe unadhani ndio ati Mungu akuje kulikuwa kuzuri? Hai. Najua watu wanafikirianga wokovu.
Pole, pole, pole. Nashindanga nikikwambia pole.
Watu wanafikirianga wokovu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior